Nimesikia Nesta Sanga na nina producer wangu anaitwa Baraka Sanga. Sasa sijajua we ni Mkinga,
Mimi ni Mkinga.
maana nina Baraka Rasi na yeye ni Sanga, nika Mkinga mmoja machachari kidogo.
Okay. Ni ukoo huo.
Ni mule mule yani.
Ni mle mle.
Alafu sijaelewa kwa nini Wakinga ni wafupi kidogo. Maana nilijua utaniambia nje ya ulingo Nora, mimi nina duka. Wakinga wanapenda kufanya biashara.
Kufanya biashara.
Na duka Kariakoo na ekaeka zangu sehemu fulani, au nauza mbao. Kwa hiyo huko Nesta wewe hujapita huko.
Mimi nimepita kidogo kidogo na biashara yangu ni ndogo ndogo. Kama ada, mimi ni Mkinga. Kwa hivyo nina kabiashara kadogo dogo, mjasiriamali. Lakini mimi sana niko kwenye kazi ya Mungu. Amen, amen, amen.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Amen.
Najua wewe ni dada pia ni mama ya no, unapata muda gani wa kujigawa?
Amen.
Kwa sababu wewe unaimba, una biashara pia zako ndogo ndogo.
Amen. Yes.
Nakumbuka miaka fulani ulikuwa una duka lako la nguo na nini na nini, una mtoto.
Yes. Yes.
Je, unapata muda mzuri wa kuandaa vitu vyako vizuri? Umepanga ratiba yako vizuri na kujiweka sawa ili kuyaweka mambo yako yakae yani kwa mtiririko?
Amina. Mimi ni mama. Nimepanga ratiba yangu nzuri kabisa kabisa. Unajua ukisoma kwenye kitabu kile cha Mithali 30 kuanzia mstari wa 10, 11, 10 na kuendelea huko, mke mwema anatakiwa aweje. Kwa hivyo tunapanga ratiba, nimepanga ratiba. Kuna muda wa kuwa na familia, kuna muda wa kazi ya Mungu, kuna muda wa kwenda kwenye biashara zangu. Kwa hivyo nimepanga ratiba kabisa, iko vizuri, namshukuru Mungu.
Shoga, unajua kupika au ndo vile naeka eka au maana kuna kuchemsha chai na kupika chai.
Najua kupika.
Unapika chai au unachemsha chai? Unajua kupika shoga yangu?
Jamani shosti, niko vizuri, niko vizuri jikoni, niko vizuri, najua kupika, napika vizuri na familia yangu wanafurahi kabisa.
Maanake tunakuwaga busy mpaka muda wa kupika tunakuwa hakuna.
Mpaka tunasahau.
Dada pika sambusa, dada pika makande. Wewe ukija tu mama umekuja kuchemsha maji ya kunywa. Maanake ukiuza nini sana, nimechemsha maji ya kunywa.
Hapana.
Kidogo umechemsha tu chai umeweka.
Hapana. Mimi nina muda kabisa, huwa naingia jikoni, napika, napiga deki, nafanya usafi, yaani nafanya zile kazi ambazo mwanamke anapaswa kufanya kabisa kabisa.
Kwa huko vizuri kabisa.
Amen, amen.
Sawa kabisa. Nadhani una nyimbo nyingi za gospel ambazo umezirekodi.
Amen. Amen.
Ni lini ambapo utawapa watu kibao chako kingine? Yaani utarekodi nyimbo nyingine? Kwa sababu hapa katikati kidogo sijakuona sana.
Nilikuwa nimekimya sana, yes, yes, ni kweli.
Sasa unawaambiaje watazamaji kwamba wewe ni lini tutakusikia tena Nesta Sanga?
Amina. Ni mwezi huu huu wa kwanza. Mwezi huu wa kwanza nakuja na kitu kizito, sio kidogo, kizito.
Kitu kipo jikoni.
Nimesha rekodi, kwa hivyo sasa ninaingia kwenye shooting. Kwa mwisho ni mwa mwezi huu wa kwanza itakuwa video yangu imetoka nzuri sana sana kabisa.
Na ulivyorekodi ulirekodia studio gani?
Nimerekodi studio moja kwa Ayubu, iko hapo Mwenge. Yes, ni yule ambaye anamrekodi akina Mwangila, akina nani. Yes, ni producer mzuri.
Na kwa nini yule na sio producer mwingine?
Unajua nimempenda huyu kwa kufuata kusikiliza nyimbo za waimbaji wengine alizopiga, nikaona ziko vizuri. Kwa hivyo na mimi zina ubora. Yes, kwa hiyo nikaangalia ule ubora, nikatamani na mimi nikamfuata. Yes, amen, amen.
Oh. Kwa hicho ndo kilichokuvutia.
Ndio kabisa. Kabisa kabisa.
Sawa sawa. Nesta nayemjua mimi ni yule Nesta ajiandaeni kwenda mbinguni.
Amina.
Ninamjua Nesta aliimba nyimbo yake ya Kikinga, Kolongo, sijui Kwale Weni.
Kuholongolo. Waloveni. Yaani maana yake mbele yako yuko nani?
Aho. Ni pia nafurahi kukuona tena na umeandaa kibao chako tena na una nyimbo nyingine tena.
Amen. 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 Amen.
Oh, nikiacha swala la kuimba, najua wewe ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Unajua Ukinga kuna mambo mengi sana.
Amina. Amina.
Mara kusikia wewe ule Mkinga. Wakinga kwa misukule.
Yeah.
Mkinga kwa uchawi.
Yani.
Wakinga nao. Mkinga usishindane naye kwenye biashara, Mkinga atakushinda. Una mpango wa kufanya mkutano wa Injili Ukinga, ukaifikisha Ukinga watu wakamuelewa Yesu tunayemwabudu yukoje? Umewaza kufanya mikutano maeneo ya kule?
Sio nimewaza tu, Nimeshafanya mikutano kule Ukinga na nimerudi ni wiki iliyopita. Nimekuwepo kule wiki mbili Makete. Nimefanya sehemu moja inaitwa Lupila na Igumbilo ambako natoka kabisa, nazaliwa hapo. Na mshukuru Mungu, mkutano ilikuwa mizuri ya baraka na watu walitoka kwa wingi. Na unajua watu wamefunguliwa, wana hamu sana. Unajua injili sasa hivi iko mjini sana. Zamani ndio injili ilikuwa vijijini. Sasa vijijini sasa hivi injili hamna. Kwa hivyo waimbaji wakubwa hawaendi, wahubiri wakubwa hawaendi, wanaona mbali, atapata nini huko? Kwanza atapata nini? Atalala sehemu gani? Lakini tulipoenda kiukweli watu wamefunguliwa, watu wamebarikiwa, watu wametamani tuende mara kwa mara.
Ekaeka za mapepo zilikuwepo, mizimu ya Kikinga ilikuwepo kule.
Mizimu ya Kikinga kule ni hatari.
Ni hatari shogangu, ndio maana nakwambia, na kama Mungu hajakuita unaweza ukashangaa unarudi na nundu, unaweza ukashangaa unarudi mguu huna, unaweza ukasikia watu hawakuoni, Nesta amepotea ghafla, maanake umejipeleka hujapelekwa,
Usipojipanga unarudi. Yaani huna au usirudi mzima. Unaweza ukazibwa kabisa hata hiyo huduma yako ulionayo isionekane tena, wakaizima kabisa.
isionekane.
Kina mshukuru Mungu ametutetea, alikuwa upande wetu, amesimama pamoja na sisi, na watu wameonyeshwa kiu. Alafu na watu wengi wametamani kwamba yani hizi zama tulizo nazo si zama za mizimu tena. Ni zama za kumwabudu Mungu katika roho na roho na kweli. Kwa hivyo watu wana hamu, wanatamani sana kumwabudu Mungu kabisa. Kwa hivyo watu walifunguliwa, tumeona mkono wa Bwana. Watu wamefunguliwa, tulienda mpaka shuleni, tulienda sekondari, watoto wengi walianguka na mapepo huko na walihitaji, yani walitamani hata tuende hata siku mbili tatu, tutenge muda special kwa ajili ya wanafunzi tu.
Na wanaongea Kikinga Kiswahili au tunachanganya
Yaani wanaongea Kiswahili na Kiingereza kabisa. Wako vizuri Wakinga.
Wakinga na Kiingereza?
Wanapiga Kiingereza vizuri kabisa. Ila walichonifurahisha ila Nderembo Town, ila walichonifurahisha unapowasalimia, yani wanafunzi wote wanapiga magoti.
Wanakwambia Kinga ndele nkinga, ila wako Bontown.
Kawaida ya Kinga shuleni, imagine, unajua nilijua shuleni watu wanaweza sifanye vitu kama hivyo kwa sababu wameelimika labda kisasa na nini, lakini tulipofika unasalimia wanafunzi, mtu anaenda chini kabisa, anasalimia kwa magoti. Nikasema yes, hawa ni Wakinga pure kabisa kabisa.
Wakinga pure.
Kwa hivyo tumemwona Mungu, tumesafiri, tumefanya mkutano pale wiki mbili, vijiji viwili. Kwa hivyo tumeona kuna uhitaji mkubwa sana, kwa sababu kuna vijiji vingine walikuwa wanatoka wachungaji sehemu mbalimbali, wanakuja wanasema tunatamani na sisi mwakani mje mfanye huduma kama hii kwenye makanisa yetu. Amen, amen. Kwa hivyo amen.
Nashukuru sana.
Amen.
Jina la Yesu lazima litangazwe kila kona.
Kabisa kabisa.
Injili lazima ipigwe kila sehemu.
Kila kona kabisa kabisa.
Watu wamtambue Mungu tunayemwabudu yukoje.
Sana sana sana.
Okay, tunafurahi sana. Ukinga injili imefika na bado itaendelea kuwafikia.
Imefika kabisa. Amina, amina.
Nesta, umeolewa?
Mimi kwa kweli bado sijaolewa, lakini namwamini Bwana.
Basi MC nipo na neno, shela lipo, kumbi zipo, tunausubiri wakati wa Bwana ufike, tufanye ekaeka zetu.
Amen. Amina. Hallelujah.
Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Yeah, kabisa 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 kabisa.
Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Amina, amen.
Okay. Nimefurahi kusikia hivyo, nimefurahi sana.
Amina, amen. Amen. Amen.
Basi unajua kuna watu wanaweza akasema kwamba niko na Nesta, lakini wasiamini kama huyu unaongea naye ni Nesta Sanga. Mimi namjua ni Nesta Sanga, mimi nafahamu huyu ni Nesta.
Amina. Amen. Amen.
Nesta ninayemjua mimi enzi na enzi.
Amen.
Sasa ili kumtambua kwamba huyu ni Nesta Sanga ni lazima angalau atuimbie, angalau atupe maneno mawili matatu.
Amen. Ndio yeye. Amen.
Mimi kuna nyimbo yako naijua inasema jiandaeni, watu wajiandae kwenda mbinguni.
Amen. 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 Amen.
Maana safari ya mbinguni si lele mama, inahitaji ujifunge mkanda.
Kabisa. Au jikane. Alisema Yesu. Asema jikane kabisa.
Basi jikane wewe mwenyewe. Basi ili watu waweze kujua Nesta Sanga, ninaomba tafadhali uweze wape kionjo cha jiandaeni.
Amen. Amen. Amen.
Karibu.
Amen. Asante. Ulelelele. Ulelelele. Ulelele. Jiandaeni, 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 Kwenda mbinguni, umejiandaje kwenda mbinguni? Yesu akirudi duniani kulichukua kanisa lake kuelekea paradiso.
Kulichukua kanisa lake kuelekea paradiso, paradiso, paradiso.
Jiandaeni, jiandaeni, jiandaeni kwenda mbinguni.
Oh mama, oh kaka, dada yangu, mama yangu we, yeah.
Jiandaeni, jiandaeni, jiandaeni kwenda mbinguni. Jiandaeni, jiandaeni, jiandaeni kwenda mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. Wanizunguka kama bahari, wanizunguka kama bahari, wanizunguka kama bahari, wanizunguka kama bahari. E Bwana Mungu, ungehesabu maovu yetu, nani angesimama kama si wewe? Mungu wangu, ningekuwa wapi mimi leo kama si wewe? Mungu wangu, ningekuwa wapi mimi leo? Umenizingira kama bahari, umenizunguka kama bahari, wanizunguka kama bahari, wanizunguka kama bahari. Hallelujah.
Hey, yeah.
Hallelujah. Nimezingirwa na Yesu Bwana. Aha. Ehe. Mambo ya Yesu. Hallelujah. Ah, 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 ah. Yeah, yeah, yeah. Wanizunguka, wanizunguka Baba. Oh, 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 oh. Ay, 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 ay. Baba, Baba, Baba. Oh, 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 oh. Jiandaeni, jiandaeni kwenda mbinguni.
Wachungaji na wamama wainjilisti, oh, wazee wa kanisa wote wote, waumini wote, jiandae mikanda.
Jiandaeni, jiandaeni, jiandaeni kwenda mbinguni. Safari ya mbinguni silele mama, misukosuko, mawimbi ni mengi, tujifunge mikanda, inueni heramu, mukae tayari kwenda mbinguni.
Haleluya.
Umejiandaje kwenda mbinguni? Yesu akirudi duniani kulichukua kanisa lake kuelekea paradiso. Jiandaeni, jiandaeni, jiandaeni kwenda mbinguni. Amen.
Amen, amen. Asante sana.
Amen.
Asante, na imani watu wamejua kama huyu ndo Nesta Sanga.
Ndio yeye.
Maana yake inaweza kaa majina yamefanana tu. Kwamba huyu kweli Nesta Sanga, Mkinga original.
Amen. Ndio yeye. Original. OG.
Basi Nesta, Kwenye mitandao ya kijamii kama watu wanahitaji kukutafuta, kukuona, watu wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Amen. Yes. Amen.
Unatumia nini? Labda Instagram au Facebook au Twitter, watu wanakupataje?
Amen. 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 Unaandika jina langu Nesta Sanga. Ukienda Facebook andika Nesta Sanga. Ukienda Instagram Nesta Sanga, napatikana kwa jina hilo tu.
Nesta Sanga, okay.
Amen. Amen.
Kwa watu wakikutizama huko wanakukuta.
Amen. Yes. Wananikuta. YouTube ukiingia andika Nesta Sanga, utapata nyimbo zangu. Usisahau kusubscribe tafadhali. Karibu sana.
Asante sana na nimefurahi kuwa na wewe.
Amen. Amen.
Asante kwa kuitikia wito. Video yako itakapotoka usiache kuileta hapa Roc TV, ni nyumbani masaa 24.
Amen. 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 Amina. Amina.
Karibu sana.
Amin. Amina.
Nesta, asante sana kwa kuja, asante kwa kuitikia wito.
Amen. Asante.
Naomba ujisikie hapa kama ni nyumbani, na video yako itakapokuwa iko tayari naomba uilete hapa.
Amen. Amina. Amina, nitaileta.
Mungu akubariki sana sana sana.
Amen. Amen.
Nimefurahi kukuona tena.
Nimefurahi pia sana sana.
Alafu watu wengine wasisahau kwamba wewe una ualimu, wewe ni mwalimu unajua.
Amen. Kabisa. Mimi ni mwalimu professional yangu, mimi ni mwalimu kabisa.
Na nilisahau, nilitaka nifunge nisiseme.
Ya, ni kweli. Ni mwalimu.
Una mambo mengi, Wakinga wana vitu vingi.
Tuna vitu vingi kwa kweli, vingi mno kabisa.
Wasisahau kwamba wewe ni mwalimu, ulikuwa mwalimu, mtumishi wa Mungu, muimbaji, mfanyabiashara, zote ni za Nesta Sanga na mengine mengi yanayokuja mazuri.
Kabisa. Amen. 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 Amina. Amina kabisa. Shara vyote vya mengi kabisa kabisa mazuri.
Sawa sawa.
Amen.
Basi mtazamaji wangu, kama ulivyoona tulikuwa na Nesta Sanga mwanzo wa kipindi hichi, mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine.
Amen. Amen. Amen.
Sijatoka, naomba usitoke kwa sababu tunaingia kwenye knockout.
Amen.
Usikae mbali na TV yako. Leo unataka ujue kuna nini kwenye knockout, au unataka ujue ninasema nini, au unataka ujue naiambia nini jamii? Usitoke. MC Nora Kyando, niko pamoja na wewe. Asante. Kwenye knockout leo nina mambo mengi sana ya kuongea. Nataka nione utanitoa wewe knockout au mimi nitakutoa wewe. Yaani hapa tucheze tuone nani atakaa sawa. Lakini mimi leo nataka niseme sana wale wasiopenda kufanya kazi. Wale ambao hawapendi kufanya kazi lakini mambo mazuri wenyewe wanayapenda. Nguo nzuri wanazipenda, chakula kizuri wanakipenda, magari mazuri wanayapenda. Sasa unavipenda vipi wewe hutaki kufanya kazi? Unafikiri vile vitu utaviokota tu jalalani kwamba vile pale unaviokota tu unavikuta. Hutaki kufanya kazi, unaikuta hela utaikuta hapo juu ya kabati. Yaani wewe hutaki tu kufanya kazi, upo tu umekaa. Unaona kama kazi itajijia yenyewe au hela itakuja yenyewe. Asiyefanya kazi na asile, ndo neno la Mungu linavyosema. Sasa leo kidogo nataka niingie kwa wale wapendwa ndugu zetu. Maanake unaweza kumkuta mtu Jumamosi mpaka Jumapili anaingia kusali, ana shida ya kazi. Sikatai. Jumatatu mpaka Jumapili sali, lakini kama unatafuta kazi, unavyokuwa unasali unachukua na cheti chako unakipeleka kwenda kuomba hiyo ajira unaoitaka wewe. Unanielewa? Na kama unafanya biashara na unataka ufanye biashara, unavyokuwa umemaliza kusali, unaenda sasa kwenye ile biashara, unaenda kufanya. Sasa so wewe Januari to Disemba uko kwenye maombi tu, maombi, hata uendi kuhangaika. Wewe ni maombi tu. Alafu usisahau Mungu alisema atabariki kazi za mikono yetu. Sasa Mungu anapokuwa anakutizama akuelewi. Sasa anambarikia wapi? Hauzi hata kitunguu, huuzi ubuyu mama, huuzi mtumba wewe, huna genge, huna chochote unachokifanya. Kwa hiyo Mungu yeye afungue mbingu ile, amwage mahela poka chaka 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 kuletee wewe usitaka kufanya kazi. Alafu kitu kinachonikera nyinyi msiopenda kufanya kazi kwa kuomba hela nyinyi. Mnaomba hela nyinyi, mkinyimwa mnalawama, mkinyimwa mna maneno, mkinyimwa mnatufanyia vikao, mkinyimwa mnatengeneza mikutano. Yule usimuone ana roho mbaya, mimi nimepita tu pagumu, nimeyumba yumba, sijapata shilingi 10 15 kumuomba yeye kanitolea maneno. Kwani yeye mwenzio unayemuomba unajua anaipata wapi wewe? Na yeye anafanya kazi, anaitafuta. Mimi nina neno langu moja ninachosema, kama unampenda mtu kwa dhati, basi usimpe samaki, mpe nyavu akavue samaki.
Kwa sababu ukimpa samaki tu hawezi kujua ugumu wa samaki ukoje. Mtu ambaye wewe unampenda kila siku anakuomba wewe 10,000, 15, 20, 30. Sio mpe hela, mpe mtaji akapambane ili aingize hela. Asa mimi narudi kwenu nyie msiopenda kufanya kazi. Alafu na watu wasiopenda kufanya kazi mnapenda mashindano. Umemuona mtu kapata nguo yake kutoka Uturuki kanunua 150,000, na wewe mama unaitaka. Lakini kuitaka kwako huna kazi. Ndio mwisho utaingia kwenye wizi mama. Mwisho utaingia kwenye njia ambazo hazifai. Mwisho utaingia sehemu ambazo hazitakiwi. Uwezo wako kupanga chumba cha 50,000, kazi huna. Wewe ukaitaka nyumba ya 400,000 inahusu. Unataka ukakae baharini upulizwe na upepo. Unataka nyumba mama uko ea. Kazi ufanyi. Fanya kazi, kula good time. Ufanye kazi utakuwa mwizi. Ufanye kazi utakuwa tapeli. Ufanye kazi utakuwa ujulikani wewe mtu wa namna gani. Asa mimi ninasemaje? Fanyeni kazi, acheni kuombaomba. Fanyeni kazi, acheni kulalamikia watu. Watumishi watawaombea mpate kazi. Mkishaombewa kupata kazi, katafuteni kazi. Sio ukiombewa pale kwamba kuna muujiza tu utakuja nganganganga umeletewa hela papo, nganganganga gari hili hapo mama, umekuja nganganga ukaletewa hivi. Mnaombewa, mkimaliza mkafate vile ambavyo vinatakiwa kufanywa ili na nyinyi mfike mbali. Maisha sasa hivi sio ya kuombaomba. Maisha sasa hivi ni ya kupambana. Hali imekuwa ngumu. Kama we huna, unafikiri mwenzio anapata wapi? Yeye ana kisima amechimba chini kwamba wewe ukisema nataka 100,000 ishatolewa, nganganga umepewa. Tusiwe wababaifu, tusiwe wagaigai, tusiwe wagaigai wala tusiwe wababaifu. Tufanye kazi, tupunguze eka eka, tuondoe umaskini. Maana wote tukijitahidi tufanye kazi, tuwe wajasiriamali, ufanye hivi ufanye hivi, umaskini unakuwa hakuna. Alafu usisahau, usipofanya kazi unakuwa maskini, alafu maskini hana sauti. Maskini yeye akishakutana kwenye vikao vya familia, yeye ndo anatuliza kelele. Acheni kelele, una nini? Una hela. Ukiwa huna hela wewe hata kwenye kikao unapewa mirinda nyeusi. Angalau upaliwe tu ukose la kusema. Na ukiwa huna hela basi hata watu wakitoa mawazo mazuri basi sikiliza sababu sina hela. Huna mama, fanya kazi upate hela ili usikilizwe. Sauti ya maskini haisikilizwagi. Hata kwenye Biblia imeandikwa. Kwa tujitahidi tufanye kazi kwa juhudi ili tuishi maisha ya raha. Hela yako mama ina raha, hela yako una uwezo kuimiliki unavyotaka. Unaweza ukaichezea, unaweza ukawa unairusharusha, si yako mama, unatamba nayo. Unaweza ukaivaa hapa kama tai ya ubatizo iko hapa mbele, hela yako umeitafuta kwa jasho lako. Lakini wewe mpaka uje usubiri upewe. Hela kupewa inauma ndugu yangu. Hela kupewa unaweza ukawa unaangalia simu kila dakika. Sasa hivi saa alisema atanitumia kwenye M-Pesa tangu asubuhi saa 2 kwamba kutumia matangazo linakuja la Vodacom. Mara kidogo hatujakaa vizuri, tangazo la kuja tu unaambiwa ujiunge kwenye Freemason. Wewe akili yako yote na hela. Ufanye kazi. Sasa ukiona mtandao hela yako haisomi, unakosa raha. Alafu usipokuwa na hela hata nuru usoni unakuwa unapauka mama. Usoni hata upake lipstick haikai. Tufanye kazi. Tufanye kazi upate nuru. Ukifanya kazi nuru inakuwepo. Hata ukiwa na kazi unaenda kwa manki kukopa, unafikia na kunyima, anajua unaenda kazini. Lakini wewe hamna, tia maji tia maji, unaenda kwa manki, manki atakupa. Anajua wewe mwenzangu wa hapa na pale. Bora kidogo ungekuwa mdananda, hata udananda huna. Yaani wewe upo upo tu, yani njia zako hazieleweki, hazijulikani, yani zimechanganyika changanyika. Yaani utafikiri kisinia kilichowekwa vitu mix mix. Tufanye kazi. Tufanye kazi, tuache kuombaomba. Hali ya dunia sasa hivi sio nzuri. Kila mtu sasa hivi anaangalia familia yake, kila mtu anaangalia maisha yake. Ukifanya kazi mambo yanakwenda. Ukikaa lele mama unakuwa mwizi, ukiwa mwizi ukikamatwa unatiwa mingumi, unatiwa minini, unachomwa moto mama, unakufa, habari yako inaisha, historia yako inakatika, historia yako inakuwa mbaya. Ni hayo tu ndo nilikuwa nataka niwakumbushe, fanyeni kazi. MC Nora Kyando nakwambia fanya kazi. Na hii ndo knockout, na nimeshakutia ngumi moja tu yani hiyo ngumi ukienda unayo, ukirudi unayo, ukienda nyuma unayo, ukienda mbele unayo, ukiingia bafuni ngumi unayo. Tufanye kazi. Nawapenda sana.